Maana ni ahlab sana dirisha dogo kuona sajili zile kubwa kubwa, ni ahlab sana, na ukiziona basi ile sajili ni ahlab sana kwenda kule kwenda kuwa flop. Asilimia kubwa mtu ambaye anachukua dirisha dogo basi mara nyingi sana wanaingia kwenye mfumo, kwa sababu watu hawasajili usajili wa kubahatisha, wanachukua quality kweli kweli. Lakini dirisha kubwa ni rahisi kuchukua sajili ya kawaida, kwa sababu kwanza unaweza hata kumchukua mchezaji ambaye akawa ambaye hana game fitness, sababu ukiamini atakuja ataanza na pre-season, baadaye ataanza na msimu. Msimu kuna kuanza mwanzo, kuna kati mpaka kuna mwisho. Naamini kabisa mpaka kufika mwisho tayari kisha kuwa imara zaidi, au mpaka kufika kati kisha kuwa nini imara zaidi. Lakini dirisha dogo nataka umpate mchezaji ambaye alikuwa ametengemaa, au la, kama unamchukua mchezaji ambaye bado hakutengemaa, basi hakikisha kikosi chako kile ulichonacho bado unabaki na wale wachezaji wako bora. Yaani maana yake haumchukui mtu kuja kuwa ndo tegemezi, unamchukua mtu aje kuwa shamba mzuri, kuja yani kuwa kwamba yani haje arikave kidogo kidogo huko, kwa sababu bado watu wapo ambao kwenye nafasi wanaweza kukupa huduma bora. Mfano kama Yanga. Yanga Gwede ameingia nafasi ya mtu ambaye hakuwa na nafasi. Hilo jambo la kwanza ambalo halina pressure kwa Yanga. Yaani Gwede kachukua nafasi ya Hafiz Konkoni. Hakuwa na nafasi sana kwenye klabu ya Yanga. Kwa wale wenye nafasi bado wapo, na maana namzungumzia Mzinze, namzungumzia na Musonda. Kwa Gwede ndani ya klabu timu haiwezi kuwa na pressure naye sana, kwa sababu ikiwa si mchezaji ambaye yani hawakuondoka wale ambao walitegemezi. Walitegemezi bado wapo, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi Yanga asilimia kubwa alikuwa anaanza kikosi Yanga ni Mzinze kwenye position, akifuatiwa na Musonda, bado wapo. Kwa watu akimchukua Gwede akishindwa kukupa lililo bora kwa kipindi hiki, pia una option ya kumsubiria, kwa sababu wale ambao walikuwa wanakutoa mchango kwa asilimia kubwa bado wapo. Shamba mzuri. Sasa isipokuwa hii pressure ya kuja kwa mashabiki kutokana na ile kutambiana ndani ya benchi la ufundi, sioni kama anakuwa na pressure. Ndio maana mwalimu kila siku anaendelea kumpa mechi, kwa sababu hana pressure. Ingekuwa ni ndio mchezaji kaondoka labda Mzinze mfano na Musonda, afu Gwede ndio mmemchukua kwa ajili ya kuja cover nafasi, na haya matokeo ndio kama hivi tena afungi, ingekuwa kuna wakati mgumu sana ingekuwa. Lakini hapitii wakati mgumu kwa sababu club bado ipo kwenye kumvumilia, kutokana na bado wapo watu ambao waliweza kuitoa klabu sehemu fulani mpaka kufika sehemu fulani. Tofauti na upande wa pili. Upande wa pili anatakiwa Jobe na mwenzie Fredi yani waingie haraka katika mfumo, kwa sababu wameondoka watu ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi. Ameondoka Baleke. Shamba mzuri eh? Baleke alikuwa anaanza top scorer wa NBC. Kwa anapoondoka top scorer wa NBC, anapoondoka mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha wanasimba Makefiri, anapokuja mpya maana yake inatakiwa mawili, awe level kama hii ya yule aliondoka au awe zaidi. Yaani kwa kipindi hiki ina maana performance mbaya kwake awe kama level ya yule aliondoka. Yaani bana jamaa bado hajawaka. Yaani awe kama yule ambaye aliondoka. Hapo ndo hajawaka. Sababu si hapo ndo kwenye nani, sababu jamaa muone kama hapa Simba anakwenda zake, ana zake ni wapi Ivory Coast. Anakusaka alama moja au tatu ili avuke. Mbona hatua hizi zinavyokuwa mbaya hizi. Sasa yeye ndo anakuwa na story kama zingine ndo tumpe muda. Maana yake nini? Kwa maana yake mpaka akija kuwaka ili akusaidie, tayari ushapoteza ligi, ushatolewa kwa bingwa, ushapoteza FA. Si ndio maana yake iko hivyo? Si ndio? Kwa sasa ili uendelee pale ulipoishia, maana yake huyu mchezaji akija ndo ana form mbaya, awe kama aliondoka. Hapo ndo ana form mbaya. Afu ili akija kuwaka sasa awe zaidi na ya aliondoka kutoka baadaye. Kwa hiyo sasa tunaangalia kipindi hiki cha ligi ambayo ndo tunakwenda sasa, mpaka msimu upo katikati hapo. Unaelekea ukingoni. Je, kipindi hiki kinahitaji mtu apewe subira au mtu aendeleze pale tulipoishia? Mtu aendeleze pale. Kwa hiyo maana yake viongozi wanatakiwa wajue. Unafanya sajili dirisha dogo, hakikisha unafanya sajili wa kweli kweli, sio mtu wa kubahatisha.
Umezungumzia swala la michuano ya kimataifa. Timu zetu zote shiriki mbili zinashuka dimbani siku ya Jumamosi. Tutarajie kitu cha namna gani kutoka katika hizi timu mbili? Yanga dhidi ya Belouizdad, Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas.
Matarajio kwamba wana nafasi wote, si ndio? Hauwezi kusema kwamba Yanga ana nafasi Kwa sababu bado michezo miwili na Yanga wana ubora na wameonyesha hilo. Na ukiangalia kwenye kundi lao wanaongoza pointi 6, Yanga 5, Belouizdad 5. Kwa nini useme Yanga hana nafasi? Kwa hiyo hatima yao ipo kwenye mikono yao wenyewe. Maanake mechi mbili, michezo haijaisha. Kwa hiyo wanaweza kuigeuza hii michezo kuwa alama 4 ama 6 ili waweze kuvuka. Mfahamu vizuri. Simba naye anatakiwa hii michezo iliyobaki aigeuze kuwa alama 4 ama 6. Yaani anatakiwa ni hivyo. Yaani kuwa alama 4 ama 6 ili aweze kuvuka.
Kwa upande wa Young Africans kinahitajika kitu gani haswa kwa upande wao?
Yaani hapo mawili, avune alama 4 Yanga ama 6. Yaani matatu hapo, au ama 6.
Avune alama 4 ambazo zitamfikisha kuwa na alama 9.
Maanake akivuna alama 4 atakuwa na 9. Hatofikiwa na wapili.
Atofikiwa
Hadi hatofikiwa na wapili.
na wapili.
Maanake wapili ni Belouizdad. Sababu nzuri, kwa sababu Belouizdad ana pointi 5, Yanga na 5. Yanga anacheza naye Belouizdad nyumbani. Akifunga Yanga anakuwa na 8. Belouizdad anakuwa na ngapi? Na 5.
Anakuwa na 5
Belouizdad anakwenda kwake na Medeama.
na Medeama
Na maana akidraw 6, akishinda 8, akifungwa 5 zile zile.
8.
Ukiangalia Medeama na Belouizdad nyumbani kwake Belouizdad, kuna possibility kubwa ya Belouizdad kupata alama 3. Kwa Yanga anatakiwa akienda Misri apate alama 1 ili awe na 9. Hata akishinda Belouizdad awe na 8. Au Yanga achukue alama 3 ili awe na 11. Hata akishinda Belouizdad, pressure inakuwa ni kwa Al Ahly, sio kwa sio, umeelewa?
Na kwa namna unavyoona Young Africans anaweza kumfunga Ahly nyumbani kwake.
Kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu ukiwa unashindwa kumfunga Al Ahly kwake, maana wewe huna uwezo kuwa bingwa, si ndio?
Hapo unamaanisha